Hatuwezi kuwa porini hivi tunafanya review ya gari alafu tukuletee gari ambayo teknolojia ni ya nyuma kweli kweli. Nimekwambia ni gari ya mwaka 2013, 14. Wanajua wanaojua, lakini kama ufahamu nikuambie tu kwamba hii gari sifa yake kubwa ina eyesight. Wengi wanataja kuhusiana na eyesight, alafu imekuwa ni kitu ambacho kama ni cha kawaida hivi, lakini kuna macho mawili mbele ya hii gari yanakusaidia kuona mbele. Kwa nini unatakiwa kuona mbele wakati dereva upo? By the way, tuna vitu vingi tunavyofanya kwenye gari. Amini usiamini, kuna watu mnatumia gari mnachati, mnafanya mitikasi kibao ndani ya gari ambayo kiukweli sio dhumuni la kuhakikisha unaendesha gari. Kwa hiyo ameweka drive assistance, yaani wewe unasaidiwa kuendesha na kamera zilizomo humu ndani. Niko na msomi magari.
Yes.
Hivyo unajua kwamba eyesight ina kazi nyingi sana kwenye hii gari.
Bana, eyesight ina kazi nyingi, lakini kwa kuwaibia tu, tuwaibie.
Aha.
Kuna vitu vitatu ambavyo vinaambatana na hii teknolojia ambayo ni driving assistance ya dereva. Yaani ni kitu ambacho kinamsaidia dereva kati barabarani. Unajua kama ulivyosema kwamba madereva wengi huwa wanaendesha magari wakiwa wanafanya mambo mengine. Kwa hiyo hatusemi kwamba uwe mzembe, lakini gari hii inakupa hizo sifa, kwa maana yake ni the best. Kwanza ina kitu kinaitwa lane keep assist. Lane keep assist ni kitu ambacho kwa mfano ukiwa unaendesha, tutaona tukiwa katika barabara ambazo zimechorwa ile mistari. Ukiwa unaendesha lakini ukawa unaonekana unatoka katika ile mistari, gari hii bana inakuonyesha kabisa kwenye dashboard bana, kwamba inakwambia kabisa kwamba bana hapo unatoka nje ya mstari. Kwa hiyo inaitwa lane keep assist. Lakini kitu kingine, kuna hiyo pre-collision braking. Hiyo ni anti-collision, yes.
Anti-collision. Yes.
Pre-collision, anti-collision. Hii gari bana, ukitaka kugonga, yani kwa mfano ina sense kwamba wewe unaenda kugonga mbele, inajikamata brake yenyewe, inajifunga brake yenyewe.
Najipiga breki.
Hiyo ni moja ya feature ambayo inaambatana na hiyo eyesight feature.
Kuna lane departure warning.
Lane departure warning. Yes.
Yes, wakati unaendesha hii gari kamera zinaona mbele, kwa hiyo unakuwa unapata warning kwenye dashboard.
Yeah. Yeah.
Kuna dashboard ndogo ipo hapo, utakuwa unaiona kwenye screen yako, inakufanya uwezi kupata changamoto ya kwamba kuna kitu ni hatari mbele, naweza kuambia.
Yeah.
Lakini pia kingine, ukiwa kwa mfano kuna gari imepaki mbele yako, wanaofuatia magari maarufu shaka postia, kuna gari imepaki mbele yako afu kuna taa zimeruhusu green light, kamera inaona, kwa hiyo inakuambia kwamba sikiliza, the vehicle ahead imeanza kutembea, kwa hiyo wewe inabidi utembee tu.
Yeah. Yeah. Eh, inakuonyesha. Yeah. Anaondoka. Yeah. Yes.
So vitu viuzembe uzembe ambao unavifanya kwenye hii gari ni mwisho wa matatizo, kwa sababu inakurahisishia vitu vingi sana sana.
Yeah.
Hiyo teknolojia bana kwenye hii gari.
Yeah.
Of course hatujaambia bado kuhusiana na engine. Hii gari ni FB20, but then ni engine nzuri sana.
Yeah.
Imetengenezwa kwa sababu ya kusaidia consumption ya mafuta. Of course kama unawaza kuhusiana na mafuta, hii gari ina save sana. Sasa sisi of course tutaingia nao barabarani.
Yeah.
Stories za mafuta tutakuwa tukikupa tukiwa barabarani ili watu wanaona the way ambavyo sisi tunaenjoy tukiwa barabarani.
Yeah, sure. Yeah. Kaambia ndio.
Taa mafuta imewaka, kilomita ni kibao, bado unaendelea kutembea.
Kaambia, yeah.
Hizo bado tutakuwa tunawapa. Sasa hapa tulikuja na hii gari ili tu uone gari imeweza kufika kwenye mazingira gani.
Yes. Yes.
Mazingira hayo ambayo imefika hii gari ndo hayo ambayo unaishi wewe, ambao unawaza kila siku siwezi kununua Subaru, nafikaje na hii gari hapo? Sasa tunatoka hapa tunaingia barabarani, hope utaenjoy kinoma noma. Mimi naitwa King Bio, magari maarufu, niko na msomi.
Yeah, ciao, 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 ciao.
Msomi magari, unaona space ya hii gari ilionayo.
Yes. Yeah. Bana, hii gari moja ya kitu ambacho wamependelea sana hii gari, wametengeneza kulingana na watu aina tofauti tofauti. Kuna watu warefu wao wanasingizia sana kwamba wanashindwa kuendesha gari kama legroom.
Legroom.
Sasa hii gari kama unavyoona mimi ni mrefu, lakini bado kuna nafasi kubwa sana ambayo awe mrefu lakini naongelea okay, sisi warefu okay, si ndugu zangu hapo nyuma, lakini
Wewe ni mrefu kwani mimi mfupi au? Sema mimi sisi warefu. Na timu mrefu vile vile.
yes. Kwa hiyo maana yake kwa mtu mrefu pia ukiwa na hii gari unapata comfortability kubwa sana, kwa sababu utakuwa unaendesha huku miguu yako imerelax sana. Yeah, kwa space ni ya kutosha kwenye hii gari.
Vizuri kabisa. Tuko rough road lakini sisikii yale mamidundo ambayo wanasikia kwenye gari nyingine kama shock up zikiwa zimedanja.
Hii gari Hii gari iko vizuri kama unavyoona hapa ni rough road, lakini performance yake ni nzuri sana, na unaweza ukaona kuna barabara ni mbaya, lakini hata ukiwa ndani haupati zile kashikashi. Unajua ukiwa kuna gari ukipitisha sehemu kama hizi barabara mbovu, wewe mwenyewe unajiona kabisa unaweza kufika safari umechoka. Sasa hii unapita kwenye barabara hii mbovu, lakini bado uko comfortable na unaweza ukaendelea na safari. Kwa hiyo ni moja gari ambayo inaweza ikaperform barabara zote, sio huko tu mjini, hata huko barabara za chaka tu chaka unaweza ukaenda nayo.
Kwa wale wachakachaka unawashauri kwamba
Chaka bwana, msiziogope hizi gari. Hizi gari sio za kuziogopa.
Kwamba hii gari inawafaa sana.
Hii gari inawafaa.
Hebu niambie unajisikiaje steering ilivyo, the way ambavyo gari ikiwa kwenye rough road kama hivi unaisikiaje?
Bwana, kwanza kabisa naweza nikasema hii steering kwanza ni kama unavyoona, yani like iko smooth. Unaona, yani kuna gari ambazo unakuta unaendesha steering yake wewe mwenyewe yani unatumia nguvu. Hii like unaweza ukaendesha hata kwa mkono mmoja hivi, iko smooth. Lakini ukiacha hivyo, hii steering pia ni ina full options. Hii gari ina teknolojia nyingi sana ambazo nyingine zimewekwa hapa, kwa mfano kama cruise control imewekwa hapa, lakini pia unaweza ukatumia manual system ukawa unapandisha gia na kushusha kwa kutumia options ambazo zipo hapa kwenye steering. Kwa hiyo maana yake ninavyoendesha hapa sina haja ya kuhangaika na sehemu zingine, naweza nikawa na control mambo yangu yote hapa hapa kwa urahisi sana.
Kwenye dash mirror pale naona Naona matairi yote manne yanashughulika.
Yes, unaona? Yeah, sasa hii ndo hiyo all wheel drive. Na watu wengi sana huwa wanauliza utofauti wa all wheel drive na four wheel drive. Kwamba all wheel drive ni kwamba power ya hizi tairi kwenye hizo axles inaweza ikawa na supply kwenye tairi zote za mbele na za nyuma, lakini four wheel drive unaweza ukachagua ukaselect kwamba sasa hivi sasa nataka nitumie tu za mbele, sasa hivi nataka nitumie za nyuma. Lakini hii ina automatic all wheel drive kwamba ikiona maeneo ambayo yana kashikashi, mazingira ambayo ni magumu, yenye tope au ambayo yana barabara ambayo kidogo inahitaji performance kubwa ya tairi zote mbili, ina engage all wheel drive, inafanya gari ipite kwenye maeneo kama hayo. Na hapa unaweza ukaona kabisa kwamba power.
Sasa nataka kujaribu kitu hapa.
Yes.
Ah, tutaenda kujaribu kule mbele kwenye ile njia.
Okay. Yes, kwa hapa napata information zote hapa naziona.
Wana magari maarufu mimi nawapenda sana, na ndio maana leo nimeona niingie barabarani na Subaru Forester. By the way, sasa kitu ambacho leo nataka niwaambie kwenye hii gari, nimetembea zaidi ya kilomita mpaka sasa hivi karibu 30 hivi, taa ikiwa imewaka. Kwa hiyo hii gari kwenye upande wa fuel consumption ni nzuri kweli kweli, yaani fuel consumption ni tamu, yaani humu sisi ni kuenjoy tu, mafuta kidogo, gari kubwa, almost tunaweza kutembea hata kilomita. Watu nishawaambia kwamba nimesafiri kutoka Dar mpaka Iringa na mafuta 100,000, watu wakabisha. Fuel consumption ya hii gari unaweza kutembea hata kilomita hata kumi na zaidi ya 15, of course, sio chini ya 15 unaweza kutembea hii gari. Umeelewa? Sasa hiyo utapata kwenye gari gani ndugu yangu msomi?
Hapana. Yaani kwa hii gari na kitu ambacho wengi walikuwa hawaelewi kwenye hii gari. Nadhani teknolojia hizo pia zinasaidia sana hii gari kuifanya yenyewe isitumie sana mafuta.
Mafuta mengi.
Yani teknolojia ambazo kwa sababu gari ni ya kisasa, kwa hiyo maana yake hata kwenye matumizi ya mafuta haina shida kabisa. Ina teknolojia nyingi sana ambazo zinaifanya yenyewe isitumie mafuta mengi.
Mafuta mengi ya. Na of course gari wengi wengi wanaelewagi kitu. Mbadala wa hii gari nafikiri sasa hivi ni Subaru yenyewe.
Yaani Subaru yenyewe.
Kwa sababu mtu akitaka anunue, hamna kitu kinanikera kwenye Toyota kama Toyota ambavyo wana gari nyingi, lakini niamini mimi gari zenye consumption ndogo ya mafuta ya juu, ground clearance kama hii, unaweza kukutana na gari kama let's say inaitwa Rush, eh? Rush peke yake, lakini gari nyingine zote niamini mimi consumption ya mafuta ni kilio. Yani ni kilio sana. Sasa which is ni bora mtu anunue Subaru. Umeona? Unajua kuna gari ngapi ambazo kwa sasa ni kubwa? Wana Vanguard zile, wana Kuruga, umeona Harrier. Alafu sasa hivi watu wanajichanganya wananunua Anaconda. Ambayo Anaconda, unajua Anaconda wanazonunua wao, wananunua Anaconda ambazo ni stress. Unajua Anaconda gani wananunua? Zile ambazo ni milioni 45, ambazo sio hybrid. Kwa zinawalamba. Umeona? Sasa wewe
Kama unanunua Anaconda, kama unanunua Anaconda ni vizuri ukanunua hybrid.
Hybrid.
Yeah, kwa sababu itakusaidia na upande wa umeme na mafuta kidogo. Lakini ukinunua Anaconda kawaida ukitegemea kwamba labda ulaji wa mafuta ni wa tofauti. Kumbuka hii SJ5 sio hybrid.
So hybrid of course.
Lakini ina uwezo wa kutumia mafuta kidogo kwa sababu ya teknolojia zilizopo kwenye gari.
Tumwambie CC ngapi?
1960. Ha? FB20.
Inanusa.
Lakini pia horsepower hii gari around 148.
Sio ndogo of course.
Horsepower, yani sio ndogo. Kwa maana yake ni gari ambayo inakupa nguvu nzuri kabisa.
Gari ambazo zinatumia CVT kwenye game ni nyingi sana.
Kuna Mazda, hizi zote zinatumia CVT. Of course kuna gari kwa mfano 2025 Subaru ndo nasema wamejitahidi kupunguza changamoto ambazo zinatokana na CVT gearbox. Kwa wameboresha. Kwa hiyo ina maana CVT haikimbiliki.
Haikimbiliki. Haikimbiliki. Wewe fikiria hii gari ni ya kisasa lakini bado ina CVT.
Yeah, yani wewe CVT unakimbia unaenda wapi? Hauwezi kukimbia CVT.
Hauwezi kukimbia CVT.
Sasa hapa of course kuna njia moja korofi sana. Wana magari marefu mtaona kwenye hiyo shoti, lakini kameramani ameshuka ili ajaribu kuwaonyesha hii njia ambayo tunapita. Nafikiri ni njia ambazo watu wengi sana ndo wanaziishi, lakini wanaogopa haya magari sana. Sasa hizi barabara unaonyesha watu ndo wataelewa kwamba Subaru ni gari nzuri.
Sahihi. Wengi wanasema hizo gari maini bana.
Maini?
Hizo gari zinatakiwa uwe unakaa sehemu fulani.
Unajua maini hao wanayasikia.
Sasa waone wenyewe kwamba performance ya hii gari sehemu kama hizi. Maji. Yeah, this is one of the best SUV.
Maini uipate wapi?
Hivi imagine unapata hizi features zote kwenye gari kama hii.
Gari moja.
Alafu ni gari ambayo hata kwenye hatujasema kwenye swala la bei.
Sasa moja kati ya kitu ambacho watu wengi mimi natamaniki sana kuambia, kwenye dunia sasa hivi sahau kupata vitu vingi kwenye gari moja. Umeelewa? Yaani gari hiyo moja ukutane na teknolojia kubwa, ukutane na safety, ukutane na hii comfort, alafu durability, alafu ulipe hela ndogo kwenye hiyo gari. Umeelewa? Kwa sababu kwa mtu ambaye analipa labda milioni 30 na let's say mtu analipa 30 na 31 kwenda mbele, 32 kwenda mbele. Maana hapo nazungumzia 2013, 2014 na 15. Alafu angalia vitu anavyovipata. Angalia performance ya gari. Unaweza ukaimagine. Unaona kabisa gari unaifanya chochote unachokitaka wewe.
Tupata na angalia barabara tunakopita. Yaani wao wanazingatia na sehemu
tunazopita. Nitaka ku overtake hapa. Ngoja. Kwa kitu nataka niwaonyeshe hapa. Angalia aone.
Alafu mtu utasikia bado akishaona hii video hapa anaendelea kuwa na doubt.
Na doubt nini? Hii gari utakikuwa na doubt.
Yaani wewe unatuangalia sasa hivi baada ya hii video, fanya maamuzi ambayo najua hautajutia.
Unajutia, yani unajutia kitu gani kwenye hii gari? Nilichopenda, nilichokiona kwenye hii gari ina sport sharp. Haina turbo. Of course SJ5 ni non turbo, lakini sport sharp inaweza kumfanya mtu sasa akaondoka kwa spidi kama ni mtu ambaye yupo kwenye, kama yupo kwenye sport car, kama mtu ambaye yupo kwenye gari yenye turbo. Kwa hiyo inampa extra power ya performance, lakini sio kila muda anaweza kuitumia. Muda mwingine anatumia tu modi ya kawaida, of course, ambayo ndio iko sasa hivi.